Hamna chuki, ugomvi, pamoja na kwamba wao wamejitanabaisha kushiriki uchaguzi, lakini sio kwamba wanachuki na vyama vingine ama ugomvi. Na sera zao sio za namna hiyo.
Nani amesema?
Katibu mkuu wa CHAUMMA Salum Mwalimu anasema hakina yana ugomvi wala chuki na yoyote ile, bali hasira za chama hicho, chama chenyewe zipo pale Watanzania wanapodhulumiwa haki zao. Hawana chuki na mtu yoyote. Na amezungumza hii bwana wakati akipokea jana Julai 27 wanachama wapya takriban 250 Kinondoni hapa Dar es Salaam.
Wanachama 250. Wametoka wapi?
Chama cha Ukombozi wa Umma kimepokea wanachama wapya 250 jimbo la Kinondoni jana Jumapili.
Walikuwa hawana vyama. Kutoka Wametoka wapi?
Sasa hapo walipotoka mimi
Hao walikuwa wana vyama, ndo wameanza siasa.
na wewe sasa walipotoka sijui. Lakini issue ya kupokea wao wanapokea. Lakini anasema akitokea kiongozi yote wa upinzani ambaye anawahamasisha Watanzania kupiga kura, wao CHAUMMA hawana shida naye.
Wao ni watu wapige kura.
Watu wapige kura, watu waende kwenye chaguzi na vitu kama hivyo. Ila ikiwa vinginevyo ndio mtihani mwingine. Kwa hapo kuna issue ya kupokea wanachama, alafu kuna issue hawana chuki na mtu yoyote. Hivi mgombea washatangaza? Bwana Mchungu.
Mgombea wa urais bado nimeona juzi alikuwa wakizungumza wakati wa ile event za ile kitu ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Wenyewe wanasema bado na
Vingine vingi, vingi tayari eh?
Wameshatangaza watu kuchukua fomu za ubunge, watu kutangaza nini na nini.
Lakini wao sio walitangaza, watu si unaona wiki ile watu wanachukua fomu sio na nini na nini.
Ya urais bado sasa.
Akawa wanakula na ubwabwa, si ndio?
Ya urais bado.
Sasa urais ni willing ya mtu au wao?
Ya urais bado. Lakini sisi tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rungu hajasema kama agombei.
Wamesema wana, afu nilisikia wanasema wanaangalia kama
Si ndio alikuwa mgombea wao? Ndio alikuwa mgombea wao kudumu wa miaka yote. Kwa hiyo tunaamini kama anaweza akarejea tena.
asi ndio wamesema wanaangalia kama atarejea. Sema kwenye ile kauli mimi nilikuwa nawaza sana. Sio sawa, walisema wenyewe, kwani si walisema wenyewe kwamba wanaangalia kama anaweza kurejea?
Kama anaweza. Ndio maana nimesema Mheshimiwa Rungu hajasema popote kwamba hagombei na hajasema popote kwamba anagombea.
Hajasema anagombea yeye
Kwa hiyo yeye ndo mgombea wa mwisho wa CHAUMMA 2020.
wa CHAUMMA.
Kwa hiyo sisi tunaanzia hapo kwamba yeye ndo inabidi kwanza aseme mimi sitaki tena, ili tujue sasa CHAUMMA anataka mgombea mpya.
Ndio.
Ila akinyamaza tujue bana, huenda labda anasubiria tu siku akachukua zake form arejee kwenye majukumu yake ya kuwania urais, sababu ni majukumu yake yale.
Au kuna mtu alikuwa wanamwaminia CHAUMMA.
Yote ni majibu. Tetesi zilikuwa nyingi, lakini huenda labda
Kwa sasa leo kuna tetesi siku hizi.
tetesi za ugombea urais.
Tetesi zipo.
Mchungu, nimeona nataka kuchambua muda mrefu sana.
Zipo.
Ulikuwa unataka kuchambua nini bwana CHAUMMA?
Ama akawa na mgombea wake
Au tayari unaweza una mgombea wako ulikuwa?
Kwanza hoja msingi nafikiri
Ukimya wa CHAUMMA kwenye ugombea wa nini?
urais.
wao CHAUMMA walishaweka wazi kwamba nafasi zote za kiuongozi ndani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu wameshaweka wazi. Kwa hiyo mahali ambapo wao wameweka kama wamepabakisha ni katika nafasi ya mgombea urais. Sasa mgombea urais nafikiri kwao inaweza ikawa surprise. Kwa hiyo tunasubiri surprise kabla ya kutangazwa kwa dirisha la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini kwa hoja hiyo ya ulivyosema taarifa yako, nafikiri inajielekeza wazi kabisa kwamba wao wanapingana na wale wote ambao wana hoja au wana haja ya kususia uchaguzi. Ndio maana anasema kwamba hawana chuki na watu wote, lakini wanapingana na watu ambao anasema atawaunga mkono wanasiasa ambao watahamasisha wananchi kupiga nini? Kupiga kura.
Kura.
Kwa hiyo na kuonyesha kwamba namna gani wao wana support hiyo hoja ya kuingia katika uchaguzi, lakini katika suala zima la wao kwa mfano nafasi za kugombea urais wameweka hiyo nafasi pending zaidi. Sasa watakuja na mgombea gani? Tusubiri tuone, kwa sababu bado miezi michache sana, bado kipindi kifupi sana kujua kwamba kila chama mgombea wao ni akina nani.
Lakini ujue kwenye haya mambo ya kuwania urais, Mtu haonekani siku moja eh? Inabidi mtu ameshaonekana, ameshaanza harakati za kuzungumzwa na kuonyesha nia. Mpaka sasa ukitazama, sijaona mimi mwanachama wa CHAUMMA ambaye ukimtaja wanasema yeye tulijua.
Ambaye
Yani unajua zile unamtaja mtu afu anasema tulijua kweli huyu ndio lengo lake ile, hujamuona.
ametia nia yani na nini alikuwa anataka. Mbona kama CHAUMMA alikuwa kuna mtu hivi yani kama kuna namna ambavyo
Wao walikuwa wanakataa, mtu alikuwa anatajwa wenyewe wanakataa mpaka sasa. Sasa hapo ni mawili, huenda ni kweli
au
bado anausoma upepo wenyewe, labda ulikuwa ni uongo, lakini yote kwa yote si tusubiri, kwa sababu wenyewe wanasema watu wasiwe na wasiwasi, wasubiri. Si tusubiri.
Si tusubiri.
Na naamini mimi kwenye akili zangu naamini CHAUMMA hawana lengo hilo la kushinda urais. Siamini yani. Kama mambo ya ubunge naweza nikasema wana lengo la kupata wabunge, lakini ukiniambia CHAUMMA wapo serious kwamba tunautaka urais wa taifa hili,
Kila mtu hapo mambo mengine sasa.
ni sitabiri kwamba watu wasiwachague, lakini ukitazama nguvu, ukitazama kipindi ambacho wameibukia hichi, naona kabisa kwamba hata kama ningekuwa ni mimi ningekuwa na malengo ya ubunge na udiwani, ningeishia hapa.
Kila mtu na fulani.
Lakini kwenye urais kama ikitokea, basi hiyo ni miongoni mwa fluke kama za kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwamba inatokea mara moja ndani ya miaka 500. Lakini sijasema kwamba hawawezi, ila kwa jinsi walivyo na mipango yao, unaona kabisa hawa wanatafuta ubunge na viti kadhaa.
Wao bwana tusubiri.
Ndio maana hata kiti cha urais unaona kabisa kwamba hawana pressure nacho sana ile
Nasikia bana. Akwambia tulia. Unajua shida watu wengi wanataka kufahamu tu.
kwamba nani.
Unaona?